Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, right now kila ukipita katika peji mbalimbali za udaku za mitandao mbalimbali ya kijamii, basi story ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars. Ziliibuka story mara baada ya Diamond kuweza kumposti bidada huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa basi anaimba nyimbo ya Zuchu ambayo ni Cheche. And by the way, zikaibuka story na aliposti akasema tu aka katoto mimi nakapendaga sana. Watu wa kunyapia nyapia wamnyapio nyapio wakaanza kuamsha dude na kuanza kufuatilia ni nini kimetokea, nini kime happen. But right now kupitia hapa hapa ndani ya Public Media na kusogezea kitu kingine, kama ambavyo unaona video hizo ambazo zinasambaa sana kunako mitandao ya kijamii zikimwonyesha mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia zikimuonyesha mtu mzima, lakini pia zikimuonyesha bidada Mimi Mars wakiwa katika swimming pool moja. Basi zimeibua tafarani, na isitoshe pia mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe pia kupitia Insta story yake ameweza kuposti video hizo and then anauliza who is the winner na vitu vingine kama hivyo. Kulikuwa kuna mashindano hayo, kwa hivyo tayari lile swali ambalo lilikuwa halina jibu tayari jibu limepatikana na limepigwa mstari kwamba right now Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz wana mahusiano ya kimapenzi. Tukumbuke tu hata kwa Tanasha Donna zilianza story kama hizo, lakini siku hiyo aliamka tu Diamond Platnumz akiwa wako safarini katika tour za Wasafi Festival, basi aliamua tu kuandika I love Tanasha kupitia basi udongo wa bichi ula, akachora hivyo and then akaposti kwenye Insta story yake. Na hicho ambacho amekifanya kuweza kuposti kitu kama hicho katika Insta story yake, basi kinadhihirishia watu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars ambaye ni mtangazaji lakini pia ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni mdogo wake na star mkubwa sana hapa Bongo, namzungumzia Vanessa Mdee, anaitwa Mariam Mdee. Lakini jina lake ambalo ni maarufu basi anajulikana kwa jina la Mimi Mars. Amecheza baadhi ya nyimbo, lakini sasa hivi anaonekana kuwa karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa kitu kama hicho kilicho happen, ukipita peji yote ya umbea, ukipita peji zote za waandishi wa habari wa huku na kule, basi story ndo hiyo hapo ya Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars kwamba kuna asilimia zaidi ya 90 kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kitu kama hicho hapo kinazidi kudhihirishia watu kama ni kweli mara baada pia ya mtu mzima kaka yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Romy Jons, kuweza kuposti pia klipu hiyo hapo ikimwonyesha Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz wakiwa swimming pool and then Romy Jons akaambatanisha na ujumbe ambao basi unaashiria kwa kweli kitakuwa kina kitu kina happen hapa na sio kitu tu cha kawaida, kuna kitu kina happen hapa. Then akasema kwamba Romy anasema na mimi natamani basi kuna amesema kwamba kuna muda natamani na mimi ningekuwa kama mdogo wangu Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi vitu kama hivi hapa vinaashiria kabisa Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz, basi kuna kitu kinaendelea chini ya carpet ambacho basi tunasubiria tuwekewe, tuambiwe mzigo uwapo, ni moja mbili tatu and then mambo yakageuka hivyo. Yeah, wacha tusubiri na tuone everything inawezekana, kila kitu kinawezekana. Mimi Mars ni mrembo, Mimi Mars ni msichana, Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye ni rijali. And by the way pia Diamond Platnumz ana uhuru wa kupenda mtu yoyote anayemtaka, ni mwanaume ambaye anakidhi mahitaji ya mwanamke. Kwa hivyo wakiridhiana, kila kitu kitaenda sawa, lakini nimeona tu nikusogezee hiyo kwa upendo tu kwamba inawezekana Kwamba chochote unaweza ukakisikia kupitia masikio yako ukisikushangaze sana kwamba Mimi Mars na Diamond imekaa vipi. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media. Tayari nimekusogezea hiyo hapo kwa upendo kabisa, hebu endelea kuenjoy nayo and then baadaye baadaye hivi nitakusogezea mchongo mzima, ndo kama tunarudi vile. Kwa hivyo stick around together, everything gonna be okay.